Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kufunguka mazito baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kufuta jina la Dylan Nasibu kwenye akaunti yake kwenye akaunti ya mtoto ya Instagram. Nimeshakuletea hiyo story kwamba bwana Hamisa Mobetto juzi hapa aliweza kufuta kwenye akaunti ya Instagram ya Dylan kwamba yeye ni son of Diamond Platnumz. Aliweza kufuta ile kitu na akabakiza tu ni son of Hamisa Mobetto. So watu wakajaji sana, wakaanza kuongea sana, wengine wakasema kwamba Hamisa yuko right kufanya hivyo kwa sababu Diamond Platnumz hampi matumizi wala Diamond Platnumz hajali mtoto. Siku ambayo Hamisa Mobetto anafuta ile son of Diamond Platnumz, yule mtoto alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ambapo Diamond Platnumz inasemekana hakushiriki kwenye lolote, kwenye chochote kwa yule mtoto. Yaani mpaka ile birthday party inaisha, Diamond Platnumz yeye yuko busy zake South Africa anasherehekea na watoto wake pendwa ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini huku Tanzania yupo Dylan, lakini Dylan hapewi thamani kama ambayo wanapewa wale walioko kule mbali. So walitarajia watu kwamba kwa vile huyu Hamisa Mobetto mtoto wake yuko hapa nchini Tanzania, manake thamani yake itakuwa ni kubwa, atakuwa na kila siku wako naye popote, wako naye studio na nini. Lakini huyo mtoto ndo kwanza hapewi ile attention kubwa kama ambayo wanapewa wale watoto ambao wako huko nchi za nje. Kwa hiyo mdada huyu akawa amefuta ile Son of Diamond na sasa hivi ameenda mbali zaidi. Kwenye bio ya Instagram ya huyu Dylan, ukifika pale kulikuwa na jina kwamba anaitwa Dylan Nasibu, lakini sasa hivi ile Dylan Nasibu ameweza kuifuta, bali ameandika Buba. Jina ambalo mtoto huyu sasa hivi anatumia badala ya Dylan Nasibu amepewa jina la Buba. Unaona bwana. So baada ya kuwa amefanya hivyo, watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kushangazwa na hicho kitu, akiwemo Mange Kimambi naye pia amekuja kuweka neno lake hapa. Lakini vile vile tukumbuke kwenye akaunti ya Instagram ya huyu dogo Dylan bado amewafollow watu 6, ambapo akiwemo ni dada yake ambaye ni mtoto wa Majizo, mama yake, bibi yake, Diamond mwenyewe, Nasibu Junior pia, mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Tanasha mwenyewe nadhani kitu kama hicho. So hapo hao ndo watu ambao amewafollow huyu mtoto, lakini bado Hamisa Mobetto hajamuunfollow Diamond. Nadhani kufikia kesho, kesho kutwa atamuunfollow tu, kwa sababu kama ameweza kufuta ile Son of Diamond, amefuta ile Dylan Nasibu, sasa hivi haipo, sasa hivi anatumia Buba. Kwa hiyo maana yake hapo kuna shida. Mange Kimambi akaja akasema kwamba Hamisa anaendelea na zoezi la kufuta kwenye IG account ya Dylan. Anasema Hamisa kashabadilisha jina kama mnavyoona hapo, katoka Dylan Nasibu sasa hivi kaandikwa Buba. Anasema kwamba mimi ndio ningekuwa Hamisa Mobetto wala nisingebadilisha kitu, sababu kufanya hivi anawafanya upande wa pili wa jioni ni washindi na wameweza kumuumiza. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi anasema angelikuwa ni yeye hata asingehangaika kufuta chochote kwenye akaunti ya mtoto, kwa sababu kwa kufanya hivyo manake anawapa ushindi upande wa pili kwamba yes, kumbe bwana tumemweza kakome kabisa. Kumbe bwana tumemweza bwana, unajua zile. So Mange Kimambi anaona bora tu angeacha ni kama mambo yalivyo, unajua zile, bora angeacha tu kama mambo yalivyokuwa pale awali. So baada ya kuwa ameandika hivyo Mange Kimambi, comment hapa zimekuwa ni nyingi, watu wamejaribu kutoa maoni yao, kila mmoja akizungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba cha msingi Hamisa wangu, temana na hiyo familia kwanza, ushakuwa star kuliko Diamond Platnumz, trust me, pesa ya kusomesha mwanao huwezi kukosa. Yani hata kata mawasiliano kabisa na hiyo familia, mwambie mwanao ukweli, babako hakutaki, potelea pote. Anasema kwamba wanakuonea wivu, umeweza kuwa star kuliko hata huyo Zari Boss Lady. Hawajatarajia wakaona waunganishe nguvu ili ujisikie vibaya. Anasema wewe sio wa kwanza kutengwa na hutakuwa wa mwisho. Mwanao alivyo mzuri vile mimi ningempigisha pamba na mposti kila siku, halafu hujali wala nini.
Unaona bwana. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto akate kabisa mawasiliano na ile familia na amwambie mtoto kwamba babako hakutaki. Potelea pote. Wanawake bwana, wanawake ndio hii unasikiaga mtu anamwambia mtoto wake babako ishakufa. Kumbe baba yupo bwana. Kama mwanamke anamwambia babako ishakufa. Tayari. Ili mradi tu ile kwamba mtoto aone ase kumbe babangu ishakufa bwana. So hapa anamwambia kwamba mwambie mtoto kwamba babako hakutaki. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hii iwekewe frame I say hii comment. Mwingine akaja akasema kwamba anajihangaisha tu bure. Kwa sababu kwamba after na vyeti sasa, lakini pia huwa anajiuliza kwa ninavyomjua Diamond pia kwa wanawe. Anasema kwamba au kweli si mwanae huyo mtoto. Anasema kwamba usikute kakaa tu kimya, lakini kuna ajualo sema hajaongea. Kwa sababu kwamba hapendi watoto wote, hata huyo Nillan utamuonea huruma anavyotengwa. Angalia video zote za juzi South Africa, Kinilani kinamfuata makalioni, lakini Diamond Platnumz yeye amembeba tu Tiffah. Anasema kwamba Diamond Platnumz kaona isiwe shida, akamwacha Nillan kaenda mbele, akaenda okay. Eti kaenda kumbeba kabisa Tiffah. Utadhani Zari Boss, unadhani Zari Boss Lady anafurahia mwanae kutengwa? Anaumia pia. Mwingine akaja akasema kwamba alishafuta mara kibao na kuandika tena, so isikuumiza kichwa. Anasema kwamba atamuandika tu tena mwenyewe siku zikifika, kwamba Hamisa Mobetto alishafuta mara kibao tu, lakini anaandika tena, nafuta anaandika, nafuta anaandika. Mwingine akaja akasema kwamba afute tu, kwani shingapi, jina kitu gani? Hata mimi ningefuta tu ili wafurahi. Anasema mtoto wa kiume wamemtawala hajitambui. Kwani alikojoa. Jamani, ameandika kidogo matusi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.